Kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. AfrikaLeoJioni. Baadhi ya yale tumekuandalia ni pamoja na mahakama yaipa serikali siku 5 kuhusu Mpina kugombea urais Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimeanza kampeni zake rasmi ya uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu nchini Tanzania. Wanajeshi 6 wa Israeli wauawa katika shambulio la Israel Syria yasema. Balozi wa Urusi nchini Uingereza na Umoja wa Ulaya kuitwa juu ya mashambulio ya Ukraine. Na kijana aliyempiga risasi seneta wa Colombia ahukumiwa miaka 7 gerezani. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa muda wa siku 5 kwa serikali kujibu kesi iliyofunguliwa na chama cha ACT Wazalendo na Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Uamuzi huo umetolewa leo Agasti 28 mwaka huu na Mahakama Kuu Masijala Kuu Dodoma baada ya ACT Wazalendo kudai kulikuwa na ukiukwaji wa katiba, sheria ya kanuni ya uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea urais uliohitimishwa Agasti 27. Luhaga Mpina aliyeenguliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kufuatia pingamizi iliyotolewa na wanachama wa chama hicho Monalisa Ndala. Sababu kuu iliyoelezwa na Monalisa ni kwamba Mpina alipata wanachama wa Agasti 5 mwaka huu nje ya muda wa kisheria wa kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama ambapo alipaswa kuwa kabla ya Mei 25 mwaka huu. Serikali iliomba mahakama kuongezewa muda wa siku 14 ili kuandaa majibu yake, lakini ombi hilo lilikataliwa na mahakama ikisisitiza kwamba majibu hayo lazima yawasilishwe ndani ya siku 5 pekee. Hata hivyo, mahakama imeeleza kuwa endapo itabainika kuwa tume ya uchaguzi ilikiuka katiba na sheria, haitasita kutoa amri ya kumpa Mpina fursa ya kurejesha fomu za kushiriki tena katika uchaguzi wa urais. Kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa, mahakama imeagiza shauri hilo kusikilizwa kwa njia ya mtandao kuanzia Septemba 3 mwaka huu saa 3 asubuhi. Mashambulio ya ndege isiyo na rubani ya Israel karibu na Damascus yameua wanajeshi 6 wa Syria, serikali ya Syria imesema, miongoni mwa mfululizo wa mashambulio yaliyoripotiwa wiki hii. Wizara ya mambo ya nje ya Syria ililaani shambulio hilo la Jumanne kama ukiukwaji wa sheria za kimataifa na ukiukwaji wa mamlaka yake. Baada ya shambulio zaidi siku ya Jumatano, vikosi vya Israel vilitua kwa ndege katika eneo la zamani la kijeshi eneo hilo, imesema ripoti ya vyombo vya habari vya kimataifa na vya serikali vya Syria. Vyombo vya habari vimetofautiana juu ya kilichotekelezwa na wanajeshi hao kwa muda upi. Jeshi la Israeli limesema kuwa halikuzungumzia taarifa za kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz alichapisha kwenye mtandao wa X siku ya Alhamisi kwamba vikosi vinafanya kazi katika maeneo yote ya mapigano usiku na mchana kwa usalama wa Israel. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kasi sana duniani. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii, na kwenye awamu ya pili nashirikiana na shirika la DW ili kuweza kuletea ripoti za waandishi wa habari. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata habari kemkem pinde tu zinavyojiri katika idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Balozi wa Urusi nchini Uingereza ataitwa na ofisi ya mambo ya nje baada ya kutokea kwa mashambulio makubwa huko Kiev usiku kucha. Na kwingineko, mashambulio ya Israeli dhidi ya Wapalestina yanaendelea kushuhudiwa kwa kasi kubwa Gaza, huku hali ya kibinadamu ikizidi kuwa mbaya. Taarifa ya Wizara ya Afya ya Gaza inaonyesha kuwa zaidi ya watu wapatao 62,000 wameuawa tangu Oktoba mwaka 2023, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Idi Sesanga na taarifa hiyo kwa kina.
Wanajeshi wa Israeli wameripotiwa kuendeleza mashambulizi makali katika vitongoji vya Shejaiya, Zaitun na Sabra, huku familia zikimbia makazi yao kuelekea pwani. Serikali ya Israeli inadai Gaza City ndiyo ngome ya mwisho ya Hamas, lakini mashirika ya kibinadamu yanaonya kuwa operesheni hii inaweza kusababisha maafa zaidi kwa raia. Hali pia ni mbaya kusini mwa Gaza. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema wagonjwa 31 waliokuwa na majeraha ya risasi walifikishwa katika hospitali yake mjini Rafah, wanne kati yao wakiwa wamefariki dunia. Mashuhuda wanasema walijeruhiwa wakiwa njiani kwenda kwenye vituo vya mgao wa chakula. Katika mji wa Khan Yunis, watu kadhaa walipelekwa hospitali ya Nasser wakiwa na majeraha makubwa baada ya jeshi la Israeli kufyatua risasi kwa umati uliokusanyika karibu na kituo cha msaada. Wakati maafa yakiongezeka, shinikizo linazidi kwa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu kumtaka mkuu wake Volker Turk kutumia neno mauaji ya kimbari kuelezea kinachoendelea Gaza. Wafanyakazi zaidi ya 500 wa ofisi hiyo wanasema ukimya wa taasisi hiyo unatia doa uaminifu wa mfumo mzima wa haki za binadamu, wakikumbusha jinsi jamii ya kimataifa ilivyoshindwa kuzuia mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Israeli imeendelea kukanusha madai ya kufanya mauaji ya kimbari, ikisisitiza kuwa inajilinda dhidi ya Hamas kufuatia shambulio la Oktoba 7, 2023 lililoua zaidi ya watu 1200 nchini Israeli. Hata hivyo, takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza zinaonyesha kuwa karibu watu 63,000 wameuawa tangu vita kuanza, huku mamilioni wakibaki bila makazi na bila msaada wa msingi. Uchunguzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la tathmini ya njaa umesema baadhi ya maeneo ya Gaza yanakabiliwa na hali ya njaa kali, lakini Israeli imekataa ripoti hizo na kutaka ziondolewe. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Gaza imeripoti kuwa watoto 121 ni miongoni mwa watu 317 waliofariki kutokana na utapiamlo na njaa tangu mapigano kuanza. Msemaji wa Baraza la Wakimbizi la Norway NRC Ahmed Bayram amesema uingiliaji wa muda mrefu wa kitabibu unahitajika ili kuwaokoa watoto wa Gaza.
We are seeing thousands and thousands of children waste away every month at risk of death.
Tunaona maelfu kwa maelfu ya watoto wakidhoofika kila mwezi, wakiwa hatarini kupoteza maisha.
And probably some of them will never make it, even with some intervention, medical intervention.
Baadhi yao hata wakipata msaada wa haraka hawataweza kupona kabisa bila huduma za kiafya za muda mrefu.
This is not just about a bag of bread. Long-term medical intervention that
Bayram ameonya kuwa misaada ya chakula pekee haitoshi na kuitaka Israeli kuruhusu uingizaji wa misaada bila vikwazo na kuruhusu waandishi wa habari wa kimataifa kuingia Gaza kushuhudia hali ilivyo. Mashirika ya misaada yanasema hali ya sasa ni janga linaloepukika iwapo jumuiya ya kimataifa itaishinikiza Israeli kufungua njia kwa misaada. Hata hivyo, pamoja na lawama za kimataifa, operesheni za kijeshi zinaendelea zikiongeza mateso ya raia.
Asante sana Idi kwa taarifa hiyo. Nazidi kufuatilia taarifa hiyo ili tuweze kuwa na mengi ambayo tunaweza kupasha yanapojiri katika maeneo tofauti. Ni taarifa ya habari Afrika Leo Jioni, ambapo sasa hivi ni ripoti za waandishi wa habari na wakati unashirikiana na DW. Umoja wa Ulaya umemwita balozi wa Urusi nchini Ubelgiji baada ya mashambulio makubwa mjini Kiev yaliyosababisha vifo vya watu wapatao 14 na kuharibu majengo ya ujumbe wa kidiplomasia wa Umoja wa Ulaya. Jacob Safari na taarifa hiyo kwa kina.
Na waandishi wa habari na kusema kuwa mashambulizi hayo ni ushahidi tosha kwamba Kremlin haitoacha kuwashambulia raia, wanaume, wanawake na watoto na hata majengo ya umoja huo wa Ulaya.
Von der Leyen amesema amezungumza na rais wa Marekani Donald Trump baada ya mashambulizi hayo na amesema kuwa Putin ni sharti afanye mazungumzo ya amani. Von der Leyen vilevile ameapa kuiwekea Urusi shinikizo kubwa.
We will come forward soon with our 19th package of hard fighting
Hivi karibuni tutakuja na awamu ya 19 ya vikwazo vikali, na wakati huo huo tunaendeleza kazi tunayofanya na rasilimali za Urusi tulizozifungia ili kuchangia katika kuilinda Ukraine na ujenzi wake mpya.
And in parallel, we are advancing with the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Na bila shaka tutahakikisha usaidizi mkubwa kwa Ukraine, jirani yetu, mshirika na rafiki na mwanachama wa baadaye.
And of course, we are ensuring strong, unwavering support to Ukraine, our neighbor, partner, friend, and our future member.
Nchi za Umoja wa Ulaya kwa sasa zinatumia riba inayopatikana kutoka na rasilimali za Urusi kusaidia kuihami Ukraine na kufadhili ujenzi wake baada ya vita kufika mwisho. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amelaani mashambulizi hayo yaliyowalenga raia mjini Kiev akisema hii sasa inaonyesha picha kamili ya Urusi. Na vilevile katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa amani itakayopelekea uhuru wa Ukraine na kuheshimiwa kwa mipaka yake. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema hatua ya Urusi kuyashambulia majengo ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa ndiyo sababu kuu iliyowapelekea kumuita mjumbe wa Urusi, akisema katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba hakuna ujumbe wa kidiplomasia unaostahili kulengwa na mashambulizi. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameungana na viongozi wa Umoja wa Ulaya kulaani shambulizi la Urusi huko Kiev, akisema Rais Vladimir Putin anahujumu juhudi za amani. Haya yanafanyika wakati ambapo Kremlin imesema leo bado ina nia ya kufanya mazungumzo ya amani kuhusu vita vya Ukraine licha ya mashambulizi hayo yaliyofanywa mjini Kiev. Alipoulizwa iwapo kauli hiyo inakinzana na kile wanachokifanya katika uwanja wa mapambano, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema pande zote bado zinaendelea kushambuliana.
Asante sana Jacob Safari kwa taarifa hiyo. Iwapo unaungana nasi au hujakosea, ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, AfrikaLeoJioni, ambapo wakati huu tunashirikiana na DW kwenye awamu yetu ya pili ya matangazo, ambapo ni awamu ya waandishi wa habari ambao ni wa DW. Chama tawala nchini Tanzania cha CCM leo kimezindua kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba tarehe 29. Katika maeneo ya viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam ambapo uzinduzi huo ulifanyika. Florence Majani wa DW na taarifa hiyo kwa kina kutokea Dar es Salaam.
Iligeuka bahari ya kijani wakati misafara ya makada na wanachama wa CCM wakitembea kwa miguu ama wakiwa katika mabasi, huku wamevalia sare za chama hicho kuanzia vilemba, tisheti, vitenge hadi mashati yenye rangi za kijani na njano. Taswira hiyo ilionyesha mshikamano na ari ya kisiasa kwa wanachama na makada wa CCM wakati wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho leo. Burudani kutoka kwa wasanii maarufu ilipamba uzinduzi huo, ikiweka joto la kampeni kabla ya sherehe kufunguliwa rasmi kwa sala. Katika hotuba yake, mgombea urais wa CCM Samia Suluhu Hassan alijinadi kwa kusema alikabidhiwa nchi katika hali iliyohitaji muafaka wa kitaifa na kimataifa.
Siwezi kusema kwamba tumefanya kila kitu kilichosemwa au kilichoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye!
Kampeni za mwaka huu zimeandika historia mpya ndani ya chama hicho kwa kuwa na mgombea urais wa kwanza mwanamke na pia katibu mkuu mpya mwanamke ambaye ni Dr. Asha Rose Migiro. Katika hotuba yake, Dr. Migiro alisisitiza dhamira ya chama hicho kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru, wa haki na wa amani. Viongozi wa juu wa chama na serikali akiwamo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, marais wa zamani wa Zanzibar Ali Mohamed Shein na Abeid Aman Karume kadhalika walihudhuria na kushiriki katika uzinduzi huo. Kikwete alizungumza mbele ya maelfu ya wanachama na kusema chama kimeridhia kazi nzuri aliyofanya Rais Samia katika kipindi cha miaka 4.
Rais ulikuwa unatutoa hofu na kutaka Watanzania tutambue kuwa rais ni taasisi ambayo haina jinsia.
Wanachama na makada waliokusanyika kadhalika wameeleza hisia zao kuhusu mapenzi yao kwa chama, wakitaja historia ndefu ya CCM na imani katika uongozi wa mgombea wao kama sababu kuu za kushiriki sherehe hizo.
Jina langu mimi naitwa Hamisi Mohamedi. Mimi nimekuwa mwanachama wa CCM tangu 1969.
Naitwa Paulina Ruben Masuria. Kilichonileta hapa kwa ajili ya kuja kumpitisha mgombea wetu Mama Samia Suluhu.
Hata hivyo, heka heka za kisiasa zimeendelea pia mahakamani, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu ya Dodoma imeipa serikali siku 5 kujibu malalamiko ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo na Luhaga Mpina, ambapo walalamikaji hao wanadai kuwepo kwa ukiukwaji wa katiba na sheria za uchaguzi katika mchakato wa uteuzi wa wagombea. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kubatilisha uteuzi wa mgombea urais wa ACT Luhaga Joelson Mpina kwa madai ya ukiukwaji wa taratibu za kisheria. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani, ambapo rais mstaafu wa Tanzania, mwenyekiti mstaafu wa CCM Jakaya Mrisho Kikwete sema taratibu iliyotumika kumwidhinisha Rais Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM haujakosewa na kwamba ndio utaratibu uliotumika kuwapitisha na kuwaidhinisha wagombea wote wa urais wa chama hicho tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi nchini humo. Kundi la kwanza la wahamiaji 7 wamewasili Rwanda kama sehemu ya mkataba ulioiruhusu Rwanda kuwapokea wahamiaji wanaofurushwa Marekani. Silvenas Karamera na taarifa hiyo kutoka Kigali.
Wamekwisha onyesha nia ya kurejeshwa katika mataifa yao ya asili, ili hali wengine wanne wanataka kukaa na kuendesha maisha yao hapa Rwanda. Mwisho wa kumnukuu. Mapema mwezi wa Agosti, Rwanda ilisema itakuwa tayari kuwapokea wahamiaji 250 kutoka Marekani na kwamba itakuwa na uwezo wa kumchunguza kila mmoja ili kujiridhisha na usalama na mienendo ya kila mhamiaji atakayeingia. Msemaji huyo wa serikali amefanua kwamba wale waliofika na watakaofika hapo baadaye wanapewa hifadhi ya muda na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM pamoja na ngazi nyingine za utawala kuhusu huduma kwa wananchi. Msemaji wa shirika la IOM amethibitisha kauli hiyo akisema kwamba tayari wamekwisha tembelea kituo kimoja kinachowapokea watu hao, lakini hakufanua zaidi. Mwaka 2022 Rwanda ilisaini mkataba wa aina hii na Uingereza, lakini utawala wa waziri mkuu wa sasa Keir Starmer ulipoingia madarakani ulivunja mkataba huo. Rwanda imekuwa ikisema kwamba kwa kuwapokea watu hawa ni ishara ya kuwajali watu wenye taabu na matatizo, kwa kuwa karibu kila familia nchini Rwanda imeshuhudia tatizo la ukimbizi, kama alivyobainisha msemaji wa serikali ya Rwanda alipozungumza na shirika la habari la Reuters mapema mwezi huu. Hata hivyo, mmoja wa watetezi wa haki za binadamu nchini ambaye hakutaka kutajwa jina lake ameulaumu mchakato huu akisema huenda siku za baadaye ukasababisha upinzani miongoni mwa raia, huku akibaini kuwa mchakato huu umezingatia maslahi ya kiuchumi na kisiasa. Ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kuwapokea wahamiaji hawa kunaipa Rwanda fursa na usemi katika michakato ya usalama inayoendelea kuhusu mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utawala wa Rais Trump umeendelea kutetea mpango wa nchi ya tatu kuwapokea wahamiaji hawa kama walazima, kwa kuwa baadhi yao nchi wanakotoka haziwezi kuwapokea tena. Lakini watetezi wa kimataifa wa haki za binadamu wameonya dhidi ya mpango huu kwa kusema kuwa unavunja haki za binadamu na sheria za kimataifa kutokana na kuwalazimisha watu kwenda kuishi katika nchi ambako watakabiliwa na hatari ya kuteswa, kutekwa na hatari nyinginezo za maisha. Mchakato huu unaendelea kukosolewa hata katika nchi za Eswatini na Sudani Kusini.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Mataifa ya Marekani, Kanada na Kenya ni miongoni mwa nchi 7 zinazolitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kukiimarisha kikosi maalum cha usalama cha kimataifa MSS kilichopelekwa Haiti kupambana na magenge ya uhalifu. Bakari Ubena na taarifa hiyo.
Yamesema kikosi maalum cha usalama cha kimataifa kilichopelekwa Haiti kupambana na magenge ya uhalifu hakina uwezo wala rasilimali za kutosha ili kupambana na ghasia zinazoendelea kuongezeka katika nchi hiyo ya Caribbean.
Kupitia barua ya pamoja, nchi hizo zimebainisha kuwa zitaunda kikundi cha washirika cha kusimamia ujumbe maalum ambao awali uliidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2023 ili kuzisaidia mamlaka za Haiti kukabiliana na vurugu za magenge hayo. Ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya kikosi maalum cha MSS kupelekwa Haiti baada ya juhudi zilizoongozwa na Kenya, hali nchini humo inaendelea kuzorota. Karibu eneo lote la mji mkuu Port-au-Prince linadhibitiwa na magenge ya uhalifu. Kati ya maafisa wa polisi 2500 waliotarajiwa kupelekwa nchini Haiti, ni takriban 1000 pekee kutoka mataifa sita ndio waliotumwa, huku Kenya ikiwa imechangia zaidi ya askari 700. Mwezi Februari mwaka huu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipendekeza kuundwa kwa ofisi mpya ya Umoja wa Mataifa itakayokuwa na jukumu la kuusaidia ujumbe huo ambao pia unakabiliwa na ukosefu wa msaada wa kifedha na uhaba wa vifaa. Aidha, Guterres alipendekeza pia kuundwa kwa kundi la washirika wa kudumu litakalokuwa na jukumu la kusimamia mipango ya kimkakati na uratibu wa kikosi hicho, kupata fedha kwa ajili ya wafanyakazi ambao hawatotolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa, pamoja na kuajiri maafisa zaidi wa usalama watakaoshiriki katika kikosi hicho maalum cha usalama cha kimataifa. Hayo yakiarifiwa, polisi nchini Haiti wamechukua tena udhibiti wa kituo kikuu cha mawasiliano kilichokuwa kimenyakuliwa na magenge ya wahalifu. Michel Ange Louis Jeune, msemaji wa polisi ya Haiti, amewahakikishia raia kuwa polisi wanaendelea na jukumu la kusimamia usalama.
Que reprise espace Téléco par force de l'ordre, c'est un message fort que nouveau commandant en chef la police, M.
Kitendo cha polisi kuchukua tena udhibiti wa kituo kikuu cha mawasiliano ni ujumbe mzito unaotolewa na kamanda mkuu mpya wa polisi Bwana Andre Jonas Vladimir Paraison.
André Jonas Vladimir Paraison, qui fait de la police la transport sécurité.
Wakati wananchi wamelala, polisi hawalali, wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kulala bila hofu.
Yo pas dormi, policiers yo pas dormi et la police travaille pour population.
Mapema mwaka huu, shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa lilisema kuwa uhalifu wa magenge nchini Haiti umesababisha vifo vya watu 1500 mwaka huu, huku serikali ikionekana kushindwa kukabiliana na vurugu hizo.
Asante sana Bakari Ubena kwa taarifa hiyo, ambapo moja kwa moja ulipo duniani ni kwamba unasikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa, ambapo awamu hii ya pili nashirikiana na shirika la DW. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki cha Radio 14 Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Sasa hivi na kuelekeza katika shirika la DW jijini Bonn, ambapo Sam Njama vilevile na Awa watuletee yanayovuma katika maeneo tofauti ya mawasiliano ama mitandao.
Kuhusiana na uzinduzi wa kampeni nchini Tanzania, mengi yanazungumzwa kuhusiana na tukio hilo, na wengi wanaandika maoni yao tofauti kuhusiana na namna wanavyofikiria kampeni ama shughuli iliyokuwa inaendelea pale. Wanaichukulia. Kuu ya Kenya imetoa maamuzi ya kuzuia azma ya Rais wa Kenya William Ruto kujenga kanisa ndani ya ikulu ya Nairobi. Jaji Chacha Mwita amesema kwamba kuna haja ya kuzingatia katiba. Pingamizi hilo lilifikishwa mbele ya Mahakama Kuu na Tume ya Haki za Binadamu nchini Kenya na taasisi isiyo ya kiserikali ya Katiba Institute ikitaka kwamba rais asiruhusiwe kujenga kanisa katika ikulu. Lakini Rais Ruto alitetea uamuzi wake akisema kwamba anataka kujenga kanisa katika ikulu sio kwa kutumia fedha za serikali, lakini atatumia fedha zake mwenyewe. Lakini hata hivyo uamuzi uliotolewa leo umesema kwamba hapana, unasimamisha shughuli hiyo hadi itakapofanya maamuzi ya uhakika kwamba kwa nini na labda hatua gani Kwa hiyo maoni pia ni mengi kuhusiana na hili, kwa sababu mwanzo tu alipotoa kauli hii wengine wakaulizana mbona hakusema kwamba ujengwe msikiti, badala yake ametaja kanisa, waikawa ni vuta ni kuvute kuhusiana na dini. Lakini Semina anasema heri hivyo, lakini msisherehekee sana, wiki ijayo uamuzi huu unaweza kubatilishwa, kwa hiyo msisherehekee mkamaliza. Dalaila anasema mumekataa maombi yapelekwe State House wakati taifa linahitaji maombi, heri mngemruhusu ajenge, ndio maombi yangefika moja kwa moja kutoka State House.
Mwanasheria wangu hayupo, sitaki kuchangia.
Sina maoni mimi, sina maoni.
Basi kama una maoni, wacha tusome maoni ya mfuatiliaji wetu. Namwona Aloisi Silvesti Samba wa Arusha, Tanzania, anasema mashambulizi yanayoendelea Kivu ni ishara ya hatari kubwa kwa raia wasio na hatia na kwa taasisi za kimataifa. Kayuni Rashidi wa Dodoma, Tanzania, anasema niwape pole sana huko mjini Kivu waliopoteza maisha kutokana na mashambulizi. Joseph Kajanja, pigeni kura hata kesho, tufanye mambo mengine, tunajua mashahidi
Mshashinda.
mshashinda na tume ni yenu.
Haya, mimi namuona hapa Costa Tarimo anasema anatokea kule Mabibo Vina, Dar es Salaam, anasema huko Gaza lini amani itapatikana jamani? Maana hili hali iliyopo inasikitisha. Na je, Umoja wa Mataifa hawalioni hili? Robinson Kachumita anasema kongole Chama cha Mapinduzi kwa uzinduzi wa kampeni jijini Dar es Salaam. Isaya Sambo ametuandikia akisema kama nia ya kufikia mwafaka ipo, basi hatua ichukuliwe, maana tumechoka kusikia mauaji ya raia huko Gaza.
Nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati.
Hatuna sauti. Nikiimba mimi hapa redio inafungwa.
Hebu tupe hiyo kidogo.
Hawa unaugua mahaba.
Asante sana.
Pole basi.
Ndio umeumia bwana.
Oh.
Ehe, nayapenda pia.
Pole kwa niaba ya wenzangu.
Musa Maharo anasema pamoja sana DW ni habari ya mjini kwa sasa. Lakini Nehemia Nzoisaba wa Bujumbura, Burundi, anasema kila la heri Chama cha Mapinduzi kwa uzinduzi wenu wa kampeni uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Ali Mrangi Gigiri Mresa, mdau asiyechuja, anasema yuko kule Ubaya Ubwela Mabini Bovina. Anasema Urusi anachokifanya dhidi ya Ukraine ni ukatili usiokuwa na huruma ya binadamu, au amerogwa.
Tunatamatisha hapo, wacha tukaburudike na sisi wasemayo. Asante sana.
Jioni njema hawa.
Haya, asante sana hawa vilevile na Saunjama, matangazo mbashara. Hata mimi nimependa sana vile naona mnaweza, inapendeza wakati wote unajipa raha mwenyewe kama wanahabari, inabidi wakati mwingine unajiachilia namna hiyo, inapendeza sana. Asante sana, tumetoka kwenye studio za DW jiji kuu ama jiji lile la Bonn. Sasa hivi basi kwenye studio za Radio Fortune Africa. Mimi hapa sina la ziada, ni kupatia kiziba mkonga alafu niondoke. Kwenye kiziba mkonga cha sasa ni kwamba umbali ndiyo jibu pekee tena kwa dharau. Umbali ndiyo jibu pekee tena kwa dharau. Usijibu kwa hasira, usibishane naye, usijihusishe na drama zake, wewe ondoa tu uwepo wako. Hili ndilo jibu tosha kwa dharau. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.